Mwanamama Dorothy Semu ambaye ni kiongozi wa ACT Wazalendo amefika kwenye ubalozi wa Marekani nchini Tanzania ambapo amefanya mazungumzo, umeelewa vizuri, na kaimu balozi wa Marekani nchini Tanzania, umeelewa vizuri, Ann Lindsay, ambapo utakumbuka pia siku chache zilizopita pia Lissu pamoja na viongozi waandamizi wa Chadema walifika kwenye ofisi hizi na wakazungumza naye mambo mengi, si umeelewa vizuri. Sasa kupitia ukurasa wake wa X ameandika, leo nimekutana na kufanya mazungumzo na Andy Lindsay, kaimu balozi wa Marekani nchini Tanzania. Mazungumzo yetu yalilenga uhitaji wa mabadiliko mifumo ya kiuchaguzi pamoja na madai ACT Wazalendo ili kupata uchaguzi huru, za haki na zinazoaminika. Nimemweleza pia kuhusu malengo ya kampeni ya Operation Linda Demokrasia. Kule kuna no reforms no election, huko kuna Operation Linda Demokrasia. Akaendelea kwa kusema ujumbe wangu nimeambatana na naibu katibu mkuu bara Esther Thomas, akamtagi hapo, na katibu wa mambo ya nje Mwanaisha Mndeme. Hashtag taifa la wote, hashtag maslahi ya wote, hashtag operesheni Linda Demokrasia. Umeelewa vizuri. Lakini pia US Embassy pia waliweka hii posti pia nao wakazungumza kwamba wamekutana na kiongozi huyo wa ACT Wazalendo, umeelewa vizuri, ambaye amefanya naye pia mazungumzo kama hayo ambayo yameelezwa hapo na mwanasiasa lakini pia mwanamama Dorothy Semu. Huyu anasema juzi Chadema walienda na nyie ACT mmeenda, wote mnadai chaguzi huru. Naona mnajitahidi kutumia kila mbinu kuomba misaada ya fedha za kufadhili, amini kufadhili, nataka kuzungumza hivyo, kufadhili kampeni na harakati zenu za siasa. Akautaji ubalozi wa Marekani akamwambia mnachezewa akili. Tanzania imeshabadilisha mifumo ya uchaguzi saizi kuna tume huru ya uchaguzi, zamani iliitwa tume ya uchaguzi. Wanasema nice approach, we demand a fair election committee and not otherwise. Okay, huyu anasema ni njia sahihi pia ambayo umeichukua kwa sababu tunahitaji uchaguzi huru, amini tunahitaji tume ya uchaguzi ambayo ni huru na sio kitu kingine. Huyu anasema KC, mnaenda kuyaomba haya kwa wazungu, kwani mkienda na kujitambulisha kwa kujenga udugu wa kufahamiana na kuelezana mafanikio na shabaha za chama kuna tatizo, lakini mnaomba yani wao walete political stability. Niambieni wapi walipoombwa na kufanikiwa na malengo yao yakatimia. Wakiwa wanasema safi sana ndugu, tunahitaji mfumo huru wa uchaguzi Tanzania ambao haupendelei chama chochote. Yeye ameandika hivyo, anasema hapo sawa, unyama mwingi. Huyu anasema safi sana mwenyekiti, kazi nzuri sana. Okay, huyu anasema safi sana Kisii. Huyu anasema nawapongeza katika hili, amefanya kazi nzuri yenye maslahi makubwa na taifa. Huyu anasema hongera mama. Okay, sawa. Kwa hiyo ndo hivyo, umeelewa vizuri. Hiyo imewekwa na Dorothy Semu kupitia ukurasa wake wa X, umeelewa vizuri, ambapo ACT Wazalendo pia waliiweka hii, umeelewa vizuri, nao wakazungumza kuhusiana na kile ambacho Dorothy Semu alikwenda kukifanya huko. Mtazamo wako ni nini? Ni kama ACT wanapita njia za Tundu Antipas Lissu na Chadema? I don't know, tuambie hapo kwenye comment. Hii ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.